Wale wako kule kwenye video, kwenye audio na kwenye YouTube, Bwana ukaonekane siku ya leo, tukakuone wewe katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, naomba ukatufundishe sasa, tukakusikie wewe leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Bwana asifiwe sana. Ninaomba leo nitaongea kidogo, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Naomba nizungumze kuhusu habari ya nyakati. Wale ambao pia huwa mnatufuatilia kule YouTube, nimefundisha somo la wakati na majira ya Mungu, nikaongea vizuri kwa undani. Naomba leo nifundishe hiki kinaitwa nyakati za Mungu. Nyakati za Mungu. Kila mmoja ambaye amekaa hapa Arusha kwenye audio, kule kwenye video, na kila mmoja ana nyakati zake za Mungu za kubarikiwa. Usije ukashindana na mtu mwingine kwa sababu yeye ni wakati wake, yeye ni nyakati zake. Wewe umekaa hapa ziko nyakati zako za wewe kubarikiwa na Mungu atakubariki tu. Kuna wakati wako wa wewe kuinuka, na nyakati zikifika utainuka tu. Mungu huwa hasemagi uongo. Wale ambao pia nanifahamu mwaka 2016 na sasa hivi kiutumishi ni watu wawili tofauti. Kwa nini? Kuna wakati wa Mungu kutengeneza, kuna wakati wa Mungu wa yeye akutumie, na kuna wakati wa wewe kwa Mungu utumike. Kwa kila mmoja ana nyakati zake. Sasa kibibilia ukisema nyakati, nyakati ni mjumuiko wa maneno mangapi? Mawili, ambako ni wakati na majira. Wakati na majira. Ukiwa na muda tu ukasoma kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, hebu tufungua tu na tusome Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati, pale hajasema wakati, kasema nyakati. Maana yake majira na wakati wa mwisho wengi watajitenga na nini? Na imani.
wakisikiliza roho zidanganyazo.
Wakisikiliza roho zidanganyazo. Kwa hiyo nyakati za mwisho kutaibuka roho ambazo zinadanganya. Hizi roho zinakujaje? Zinawaingia tu watu, alafu hao watu wanaanza kudanganya, wanadanganya imani. Fungua tena na Mambo ya Walawi 23 mstari wa 4. Tunaangalia tu tafsiri ya nyakati kwamba tukisema sura ya 23, Mambo ya Walawi 23 mstari wa 4.
Sikukuu za Bwana ni hizi.
Sikukuu za Bwana ni hizi. Siku Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ila kuna siku za Bwana ambazo ndio hizi.
Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu
Ni makusanyiko matakatifu. Kwa hiyo kuna siku za Bwana ambazo watu wanakusanyika walio watakatifu,
ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake.
ambayo mtapigia mbiu kwa nyakati zake. Kwa hiyo kuna siku ambazo zipo kwenye nini? Nyakati zake. Kwa hiyo hata wewe umekaa hapa pia kuna siku zako kwa nyakati zake ambazo Mungu ameziandaa. Ukitafsiri neno wakati, wakati ni matendo ya kiutendaji. Nikisema huu ni wakati wangu wa kubarikiwa, maana yake kuna matendo ambayo yanafanya mimi nibarikiwe. Huu ni wakati wa Elia kubarikiwa. Maana yake watu watainuka sasa kuanza kumtendea huyu baraka. Wakati ni matendo ya kiutendaji. Majira ni matendo ya kiutekelezaji, yanakamilisha. Kwa hiyo kumbe wakati wangu mimi wa kuwa na fedha, watu watajisikia tu kunipa fedha. Yaani kabisa watajisikia tu wanipe fedha. Wakati wangu mimi wa kuwa na afya njema, mwili wenyewe tu unaanza kutenda matendo ya kuwa na afya njema. Bwana asifiwe sana. Jamani, naomba mnisikize vizuri hapa. Katika vitu ambavyo Wakristo tunafaa tuelewe katika Mungu, Tujue wakati wa Mungu na majira ya Mungu kwenye maisha yetu. Unaweza ukaomba sana alafu usijue wakati wako kubarikiwa, wakati wako ukafika na baraka zikaenda na kabisa hujagusa hata sehemu ndogo. Maana Mungu anaweka majibu kwenye wakati na majira. Mungu anaweka baraka zako kwenye wakati na majira. Unaomba Mungu akupe fedha, ni kweli Mungu amesikia. Kuna wakati ambao Mungu atauandaa, hela zako ziko pale. Kuna majira Mungu ataandaa, hela zako ziko pale. Majira gani? Yaani wakati wa Mungu sio saa hii ya mkononi ambayo nimevaa hapa, au wakati wa Mungu ni saa 4. Sio hivyo. Wakati wa Mungu na majira ni wakati ambao matendo yanaweza kujitenda. Watu walikuwa wanakuchukia sana. Wakati wa Mungu wawe kubarikiwa, watu wanaanza kukupenda. Waliokukosea wanakuja wanakuomba msamaha. Naelewa vizuri eh? Ukiona hivyo ujue ndio wakati wako hapo. Labda kuna jambo ambalo mfano, labda kuna jambo ambalo labda unafikiria kuniambia au kuniomba mimi nikusaidie, lakini ukiangalia huyu mtumishi mbona yuko hai hai yuko hai hai, mara familia yake, mara sijui hiki. Yaani huyu kwa wakati huu ana matendo ambayo nikimwambia jambo langu hata nisikiliza. Kwa sababu gani? Kuna vitu anapitia, alafu kuna saa kabisa ghafla tu mimi mtumishi naanza kukubali, naanza kukupenda. Ujue huo wakati wewe ndio muda wako wa kusema nini hitaji. Na naelewa vizuri eh? Haleluya. Wakati wako wa kubarikiwa sio saa 4, sio saa 5, sio mwezi wa 12, sio mwezi wa 11, sio mwezi wa kwanza. Ni muda ambao matendo unayaona yanakuja kabisa. Anakuja mtu anajisikia tu akusaidie. Sema shida yako pale pale. Pale pale. Kwa sababu gani? Mungu ndo ameseti mambo, ameseti matendo. Kuna kipindi kabisa mimi kule kwenye YouTube walikuwa wananitukana kweli, hawanisikilizi. Leo hii Mungu amenipa wakati ulio mwema, wananisikiliza sana. Hakuna matusi, hakuna kejeli, imeisha, hamna tena. Hakuna hata mmoja anayetukana. Kazi yangu mimi sasa, wakati huu ambao tayari hawa watu sasa wananisikiliza, ndio pale pale mimi nafanyaje? Napeleka nini? Neno la Mungu hapo naweka hapo. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe unatakiwa ujue wakati wako, uwe macho. Na nisikia vizuri eh? Unatakiwa uwe macho. Unaomba lakini uwe macho, angalia matendo yakoje. Kuna wakati kabisa labda wewe na mwenza wako mfano, labda mmekorofishana kabisa mwelewani. Huyu mwenzangu huyu hata nimwambie hivi hafanyi. Sawa eh? Kuna wakati mimi naomba Bwana, naomba unipe wakati. Huyu mwenzangu tuelewane. Bwana nipe wakati. Mungu anamtandika mtingi. Anampiga mtingi tukio huko. Sikio anakuja ana stress, hajui amwambie nani. Yaani amechanganyikiwa, hajui afanyeje, anakuja. Ase mama nani? Yaani bwana mambo hivi hivi. Anaanza kujieleza. Anajieleza. Pale pale wewe ndio utengeneze sasa. Kama mligombana ndio hapo hapo ndio utengeneze hapo hapo. Maana ndio Mungu afanyaje? Amekupa nini? Wakati. Kampiga tukio huku. Kwanza anakuja sasa anajieleza, anajenga ukaribu na wewe. Hapo hapo na wewe ndio tengeneza hapo hapo. Kwa nini? Bwana, kwa nini? Wakati na majira. Sasa huo wakati ukifika, anakuja anajieleza, mbutu na wewe mfukuze. Kwenda, nenda huko, kafe mwenyewe huko, umeharibu. Kwa sababu jana ulikuwa unaomba Mungu akupe wakati mzuri wa kutengeneza, umeshapewa huo hapo sasa. Bwana asifiwe sana. Juzi nikawa naongea mahali fulani, nilikuwa natia story na mama. Tukawa tunaongea kuhusu kijana mmoja hivi. Huyo kijana ana hali ngumu sana ya maisha. Huyo kijana kabisa ni kijana mzuri tu, nyenyekevu tu, mpole mpole, mtaratibu tu huyo kijana. Kijana sasa ni kijana tu mzuri, lakini ana hali ngumu sana za maisha. Alafu huyo kijana eti kabisa ukiangalia eti kazungukwa na watu wenye uwezo. Ana ndugu yake fulani hapa tajiri.
Huyu ndugu yake fulani hapa ana makampuni huko makubwa yenye pesa nyingi. Yaani kazungukwa na watu ambao ni matajiri, wana fedha, alafu yeye hali yake ni mbaya, hata kulipa kodi ile ya shilingi 30,000 hawezi. Lakini kiangalia kazungukwa na watu wake pale, dada zake, kaka zake wako vizuri sana. Nikamwambia mama, huyu kijana anashindwa kutumia wakati. Anashindwaje? Sio mnyenyekevu, ni mjuaji, ni mjuaji, ana kiburi, kwa sababu ana watu ambao wana uwezo wa kumuinua, lakini yeye ni mjuaji. Kumbe takiwa hawa watu awanyenyekee, awatii, awaheshimu, awasikilize, asogee karibu yao, wanamtoa. Lakini huyu kijana kaka yake sasa ametoboa kwa watu hao hao. Kwa nini? Kaka mnyenyekevu, kaka mpole, kaka hata ukimtia kwenzi anakwambia nimekusamehe. Yaani hujomba msamaha, lakini yeye kaomba yeye. Kaka yuko mbali. Kwa sababu gani? Kaka amejua kuishi na hawa matajiri hao, ametoboa, yuko vizuri tu. Lakini njoo muangalie huyu kijana yeye na mama yake, matatizo matupu, lakini Mungu kawapa watu. Narudia tena, hata wewe mtu wa huduma ya Kristo, kama umezungukwa na watu wafanikiwa alafu wewe hujafanikiwa, kaa ukijua una kiburi, wewe jeuri, wewe ni mtu wa kujiinua inua, kwa sababu Mungu akuletea watu wakubwa, wewe shuka. Naelewa vizuri eh? Bwana naomba unibariki, uniinue. Bwana anamleta Mama Samia kwangu tap hapa, anakuwa rafiki yangu. Nateremka. Mama umepiga mwingi. Tunaanza umepiga mwingi. Kwa nini kamleta hapa? Hayo mengine ya serikali atajua mwenyewe. Kama ndio Mungu amemleta ili aje aniinue, mtajua wenyewe na serikali yenu. Maana kumbe amemleta kwangu ili aninue mimi, sio ainue nyinyi, mimi. Naelewa vizuri eh? Kutengeneza wakati wa baraka, wakati wa shida. Kwa mfano nchi yetu hii ina shida nyingi eh? Lakini mimi naomba leo Bwana niinue, niinue, niinue. Mama Samia anakuwa rafiki yangu. Maana yake huyu mama hakuja kwangu kwa ajili ya nchi. Mungu kamleta kwa ajili yangu. Kwa hiyo pale sipigani tena watu, napigania mimi, nakaa naye vizuri yule. Naelewa vizuri eh? Sasa Bwana anajibu majibu yenu. Saa mnajibiwa hata hamjui kwamba hapa nimejibiwa. Mtumishi alikuwa labda hana muda wa kukusikiliza masaa 5, 8, hana muda huo. Lakini ghafla tu mtumishi amewekewa moyo wa kukusikiliza masaa mawili. Tumia vizuri. Tumia vizuri. Juzi ndugu mmoja ananipigia simu. Ana shida, alafu ananifundisha. Nikamsikiliza tu. Nikamsikiliza tu. Yaani mtu ananipigia simu, yeye ana shida, ana tatizo, yuko kwa nani, yuko nchi za nje huko wapi huko wao. Yuko sijui Texas huko. Ananipigia simu, ana matatizo yake. Sasa mimi kama kawaida yangu nafikiri nafahamu mzee wa kushuka, wa kuteremka. Sasa unamsikiliza, badala aseme shida zake nimsaidie, ananifundisha Biblia. Kana huyu hana akili, huyu mjinga huyu. Mimi mwenzako na degree ya Biblia naifahamu vizuri nje ndani. Wewe sema shida yako nikusaidie. Nikawacha tu apige, nikaongea naye 2 hours, masaa mawili, hakuna kitu amepata. Baada ya hapo akasema hii ndio mwanzo na mwisho basi. Maana wanaonipigia simu ni wengi na watu wengi wa kuwasikiliza. Watu wana shida huko, watu wana mahitaji, wananipigia simu niwasaidie. Wewe unanipigia simu, badala uniambie shida zako nikusaidie, wanafunza Biblia na kusikiliza tu. Nikamsikiliza, baada ya hapo anapiga simu sipokei tena. Kwa sababu gani? Usumbufu sawa. Lakini ni Mungu amempa nini? Wakati kwangu mimi nimsaidie. Naelewa vizuri eh? Haleluya. Tumieni fursa. Kuna watu Mungu akikuletea wa kukuinua, usifanye mchezo. Haleluya. Kwa mfano hata ikatokea tu labda bahati mbaya, labda mkuu wa mkoa akaingia hapa. Huu ni mfano.
Ataacha milioni 20 hapa tujenge kanisa. Hiyo niyo tunaongea bahati mbaya, sio nzuri. Mara nzuri ni na mchakato. Yaani mtoto hapo hawezi kuja. Haleluya. Labda tukatokea amekuja hapa kunisalimia hivi, ataacha hela hapa. Ili iweje? Tuna mahitaji hapa. Najua huyu ni Mungu kamleta aje nini? Atusapoti. Kwa sianzi, unajua kanisa letu bana sisi ni nzuri sana. Naangalia huyu kaletwaje hapa? Naelewa vizuri. Sasa nyinyi mnaletewa watu, mnawaangalia, huyu mtu amekuja ana nini kwako? Sometimes sio mtu, mazingira tu. Mazingira tu fulani hivi Mungu anainua. Tumia hayo mazingira. Maana nini? Ndio nyakati hizo. Bwana asifiwe sana. Sasa unawezaje kubadilisha nyakati? Kabisa mimi hapa nilipo nina nyakati ngumu za maisha, nyakati ngumu za uchumi, nyakati ngumu za kiafya, nyakati ngumu za ndoa na familia. Nawezaje kuzibadilisha? Nisikize vizuri hapa. Yaani nisikie vizuri. Hapa ni pa muhimu sana hapa. Yaani haya mambo ninayofundisha hapa ni ya muhimu, ni ya muhimu sana. Kuna watu kabisa tangu wawe na umri ule wa ukuaji miaka 12 mpaka sasa hivi bado tu wanapitia hali ngumu za maisha. Haitakiwi. Haitakiwi. Kuanzia umri wa miaka 12 mpaka umri wako sasa hivi ambao kuna, haitakiwi uwe na hali ngumu kwa muda mrefu. Kuna vitu haubadilishi. Naomba tufungue kitabu kile cha Mwanzo 1:1. Hebu fungua. Ngoja tumeseme kitabu cha Mwanzo 1:1. Alafu naomba hawa watoto wasikae barabarani kule. Hawa watoto wasikae barabarani. Waje wote waingie kanisani hapa. Maana wamekuja kanisani. Barabarani kule kuna magari kule wanatuletea shida hapa zingine hapa. Bwana asifiwe sana. Tuangalie huko mbele, acha yule ameenda kuwaleta. Bwana asifiwe sana. Kubadilisha wakati na majira. Mimi nina hali ngumu, napitia wakati mgumu sasa wa maisha wa kiuchumi. Nawezaje kufanya mabadiliko? Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Kwa hiyo Mungu ndio nani? Ni muumbaji. Kwa hiyo nikitaka kubadilisha maisha yangu naenda kwenye nini? Kwenye uumbaji. Nisikie vizuri. Naenda kwenye uumbaji. Nisikize vizuri. Hali mbaya yote ya maisha ambayo unaipitia au utaipitia huwa inaumbwa. Huwa imeumbwa. Kuna nyimbo ambayo naipenda ya ndugu mmoja mchungaji anaimba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea, ndio na kupondeka mbele zako. Maana yake huyu ana moyo jiwe, ana moyo mgumu. Sasa anaomba Mungu amuumbie moyo safi. Kila hali ngumu inaumba. Sasa unabadilishaje? Katika nini? Katika uumbaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika uumbaji unaenda wapi? Unaenda kwa muumbaji. Muumbaji. Kuna anayeumba. Jamani, hili kanisa hapa limejengwa, si ndio? Limeumbwa, si ndio? Halikuja lenyewe hili. Halikuja lenyewe. Kuna waliojenga hili kanisa, sio lenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maisha yangu kama ni magumu, huo ugumu haukuja wenyewe. Kuna aliyeniletea huo ugumu, kuna muumbaji kaniumbia maisha magumu ya uchumi, kaniumbia maisha mabaya, nimeishi vibaya kwa sababu kuna muumbaji. Mimi nikiwa na maisha mazuri, ujue kabisa kuna muumbaji ameniumbia maisha mazuri. Kanisa hili la Huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani likiwa zuri, ujue haliwi zuri lenyewe tu. Kuna walioumba huo uzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Soma na kitabu cha Kutoka 23 mstari 20.
Soma.
Tazama, mimi namtuma malaika
Tazama mimi ninamtuma malaika, angel.
aende mbele yako
Huyu malaika aende mbele yako, yaani kabla wewe hujaenda, malaika akutangulie aende huko, alafu
ili akulinde njiani na
ili akulinde huko njiani. Wewe hujaenda lakini tayari ameshaenda, ili akulinde
kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Ya pili nini? Utengenezaji. Maisha yanatengenezwa, alafu kuna mtengenezaji. Nani amekutengenezea hayo maisha yako? Jamani, mnisikize tu vizuri na mnielewe. Mnisikize tu vizuri na mnielewe. Mkifanikiwa kwenye mambo haya mawili haya, muumbaji na mtengenezaji, hawa wawili hawa ukiwajua, jamani, hebu tuangalie mfano tu mzuri, mfano wa wazi kabisa, Adam na Hawa. Sawa eh? Mungu amewaumbia bustani ya Edeni wakae pale. Nani amewatoa pale? Shetani. Nani ambaye nani? Ni nyoka, si ndio? Yeah. Nyoka amewatoa. Mungu kawaumbia bustani nzuri ya Edeni, nzuri, kaeni hapa mle, mnywe, mlale, mkae vizuri. Lakini ona, kuna muumbaji huku, kuna mtengenezaji, nyoka. Wakampa nafasi ya kumsikiliza, akawatoa kweli pale Edeni. Yaani maisha mabaya au magumu au hali mbaya ambayo unaipitia au utaipitia au unaipitia, ujue kuna muumbaji au mtengenezaji, umjue. Lazima umjue ni nani anayemtengenezea maisha magumu. Mimi ni nani? Je, ni mtu au ni akili yangu au ni kanisa langu? Ujue. Alafu kisha jua, shughulika naye. Hivi unanielewa? Lakini hebu nitoe ushuhuda wangu binafsi. Mimi baada ya kuoa mwaka uliofuatia hapo mbele hivi, mbona nashangaa, mbona ghafla tu maisha imebadilika. Mimi na wife hatuelewani kabisa. Yaani sawa sawa na umeona, yaani huku na huku hivi kabisa hatuelewani. Lakini hizi akili za wife sio za kwake hizi. Hizi sio za kwake. Haiwezekani tu, hapana. Nikachunguza nani anatuumbia au ni akili zetu? Kuna nini? Nikaanza kufanya utafiti, research. Nikaangalia huwa anaongeaga na wakina nani, simu yake huwa kabisa, nikaangalia anaongea na wakina nani. Maana haiwezekani akienda mahali fulani, akirudi nyumbani magomvi. Mbona tumeishi vizuri tu, tumefunga ndoa vizuri, tunaenda ishi vizuri, mbona tu ghafla imebadilika? Nikagundua kuna bwana mmoja, ndugu mmoja ndio ambaye alikuwa anamshauri, yani wanaka, haleluya. Sijashughulika na mke na yule anayemshauri mshauri, yule anayemuumbia yule, pambana hivi hivi. Kwa nini? Ananiumbia nini? Mabaya. Si unanielewa? Kuna nyoka mahali anakuumbia. Haya, hebu tuangalie waumbaji. Hebu soma Zaburi ya 82 mstari wa 6.
Mimi nimesema ndinyi miungu
Mimi nimesema ndinyi miungu na watoto wa aliye juu nyote pia.
na wana wa aliye nyote pia.
Kwa hiyo kuna mtu yoyote ambaye anaweza kawa ni miungu kwako. Baba yako, mama yako, rafiki yako, shangazi yako, mchungaji, mke, yote yule anaweza akawa miungu. Sifa ya miungu ni mtu mwenye uwezo ambaye anaweza kukuinua, lakini pia kukushusha. Mtu mwenye uwezo wa kufanya kuwa tajiri pia ana uwezo wa kufanya kuwa nini? Masikini. Huyo mtu anakuwa miungu. Mnisikilize vizuri. Ninapoomba Mungu, Bwana naomba uniinue, sawa? Mungu analetea miungu yake. Yule mtu akija kwako pale anakuwa ni miungu, maana ametumwa aje, ametumwa akuinue, anakuwa miungu. Kaa vibaya atakuinua na atakushusha. Kaa vibaya tu.
Shetani anapotaka akushushe, sawa, na yeye pia anafanyaje? Anakuletea miungu yake. Mtu anakuja kama miungu ya Ibilisi ili akushughulikie, akutembeze jangwani, utembezwe porini mpaka unyooke, mpaka upinde. Sio unyooke, hapo ni kupinda, mpaka upinde. Anaharibu maisha, haribu watoto, haribu mwenza, haribu uchumi, haribu afya, ushauri mbaya mbaya, unaharibikiwa. Kwa nini? Miungu. Kuna ndugu mmoja miaka ya nyuma ya 2016 huko kuja mpaka 2019 hivi. Ukweli nilikuwa na hali mbaya sana ya maisha. Mama anajua huyu. Mama anajua. Nilifikia kipindi mpaka shilingi 200. Acha, nyi acheni tu. Nyi acheni. Acheni. Nyi acheni tu. Sitaki kukumbuka. Pita kwenye msoto huo. Mtu akikupa shilingi 300 amekuokoa, unanunua kapakti kadagaa kale kamoja kale, vidagaa vile vingapi vile, unakanunua kale. Nyi acheni. Unakala kale kapakti kale mchana na jioni. Acheni. Acha, acha. Ukitaka kujua kwamba hela yote ni kubwa, kosa hela utaona. Kuwa masikini uone. Hata shilingi 100 inakuwa milioni. Nikaomba Mungu, Bwana naomba uniinue. Maisha gani haya? Ulinipa kazi huko nyuma, ukaniambia niache, nije nikutumikie wewe. Naishi sasa, mbona naishi kwenye ufukara? Maana huu sio masikini, ni ufukara. Kweli Bwana akaniletea mtu. Akaniletea mtu kabisa. Yule mtu alikuja kabisa, aliniinua kwa hali ya juu. Yaani huyo mtu hata nikaa hapa hivi, nikafunga macho hivi, pap, namuona huyu hapa. Maana alinitendea matendo makubwa sana, makubwa sana. Na huyo mtu hakuwa kama ameokoka. Anamjua jua tu Mungu tu, lakini sio yule mtumishi yani. Sasa bwana yule mtu kweli akatumika, akaniinua kweli kabisa, akanitoa kwenye zile hali hali za umasikini, akanitoa huko kihuduma pia akanipandisha. Sasa ikafika sasa mahali, kwa sababu ni miungu sasa anataka nianze kufanya mambo ya dhehebu lake, nifanye mambo ya kiukoo ya kwake, ya huyo mtu. Umeona? Jamani, nilichanganyikiwa. Hakuna kitu duniani kinatesa kama aliyekuinua alafu anaanza kukupa vitu ambavyo havitokani na Mungu, alafu haujui uache au ufanye. Na kabisa kukumbuka fadhila ambazo umetendewa ni kubwa sana. Maana kile kipindi wachungaji walinitupa, marafiki, yani nilikuwa mwenyewe. Huyu mtu akaniinua sana. Sasa akaanza kuletea mambo ya nini? Mambo ya madhabahu zingine. Nilichanganyikiwa. Sasa inakuwaje? Naambia mama sasa, jamani sasa mama, hii lakini nini, lakini ni nini? Nafanyaje? Mama ananiambia, sasa mimi sijui, ni Mungu tu atende. Kweli, mimi nikamwambia Mungu, Bwana, nifanyeje? Nafanya nini hapa? Huyu mtu umeniletea mwenyewe. Na kweli ameniinua kweli. Kweli amenisaidia. Sasa anataka nishushe. Kaniheshimisha vizuri. Nilikuwa siheshimiki, sasa naheshimika. Nilikuwa nadharaulika, sasa watu wananiheshimu. Nilikuwa kabisa sina hadhi mbele za watu, wachungaji, maaskofu, sasa hivi nina hadhi. Nilikuwa sijui kuvaa, sasa najua nini kuvaa. Sasa imekuwaje tena? Ananiteremsha. Nikaambia Mungu, Bwana akaniambiaje? Nyamaza, kaa kona. Yaani nyamaza, alafu kakae mahali utulie hapo hapo, mwache apite. Kabisa nikatafuta kona yangu nzuri, nikakaa pale vizuri, nikajificha, nikatulia pale kimya, sijaongea kitu. Ni hivi, ni hivi, ni hivi. Hebu fikiria mtu ambaye kabisa anakuinua, sawa eh? Alikuwa anakuheshimu, alafu sasa anaanza kujenga mazoea ya kukutukana. Yaani anakujengea mazoea ya kutukana, kukuongeleshea malugha ya hovyo hovyo. Naelewa vizuri eh? Kwamba wewe si una kitu, si ndio? Wewe si nimekuinua wewe. Alafu sasa naanza kujenga mazoea ya dharau, wakati wewe mwenyewe ndio umefanya umeniheshimisha.
Haleluya. Bwana akanivusha kwenye ile jaribu na akanitoa pale. Kuna watu ambao Mungu kabisa atawaleta hawajafikia level ya utumishi wa Mungu, kwamba ukimuinua mtu usimshushe, kuliko umshushe bora mwache pale pale, fanyaje, aende mwenyewe, asonge mbele. Mimi sina kawaida ya kumuinua mtu na kumshusha. Nikiona kabisa huyu mtu kwa tabia hapa tunashindwana, namwachia pale pale, nampa na njia, wewe bwana songa mbele, hapa hapa endelea, usirudi tena nyuma. Basi hiyo ndio sifa ya mtumishi wote wa Mungu, yuko hivyo. Sio mtu eti mtu muinue mwenyewe baadaye umshushe. Huu ni ujinga wa hali ya juu. Haleluya. Sasa hawa miungu ni watu kabisa, atakuinua pap. Kama sio mtumishi wa Mungu na ile roho ya wokovu haiko ndani yake, ile roho ya Kipentekoste ile haiko ndani yake, kuna siku kimkosea anakuteremsha chini. Hamjai kuona? Hamjai kuona? Ipo miungu hawa. Wanakupa hali ngumu. Hebu soma ya pili. Kwa hiyo ili mimi sasa nibadilishe maisha yangu, naangalia miungu walioniinua wananitendea nini? Elia ameniinua, sawa. Elia baada ya kuniinua ananitendea nini? Ananitendea nini Elia? Kama anaanza kunitendea vibaya sasa, basi usiamue kwanza, mwambie Mungu akupe hekima yafanyaje ya kuondoka hapo. Ulihamia dhehebu fulani, labda umehamia dhehebu fulani hilo, kweli kweli kabisa likakubusti vizuri, ukaenda, ghafla tu sasa wanakuinukia, wanataka uteremke, hama, ondoka. Au mwambie Mungu akupe hekima ufanye nini hapo. Bwana asifiwe sana. Haya, tuangalie wengine ambao wanaweza wakakuletea nyakati ngumu au nyakati njema. Soma Efeso 6 mstari wa kwanza na wa 4. Soma.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu,
Enyi watoto watiini wazazi wenu. Watoto msikize huko mbele. Watoto wote msikize hapa mbele, msikilize.
watiini wazazi wenu katika Bwana,
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana.
maana hii ndiyo haki.
Maana hii ndio haki.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza
Amri hii ndio amri ya kwanza na iliyo
yenye ahadi,
yenye ahadi.
upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri na upate siku nyingi katika dunia. Wazazi wako aina ngapi? Tatu. Kuna wazazi wa kiroho, kuna wazazi wa kimwili, alafu kuna wazazi wa kijamii. Narudia tena, mwanadamu yote duniani ana wazazi wa aina tatu. Ana wazazi wa kiroho kwa maana ya wachungaji hawa, manabii, mitume, walimu. Alafu kuna wazazi wa kimwili au wa familia, baba yako mzazi aliyekuzaa na mama yako. Alafu kuna wazazi wa jamii, viongozi sawale, rais, wabunge wale, mabalozi wale kwenye demokrasia. Lakini kwenye ufalme ndo wale wazee wa ukoo wale wakuu wa ukoo wale, si ndio? Wale wazee wa ukoo wale, hao tunawaita ni wazazi. Wazazi kwa lugha nyingine ni wale wanaokulea au wanaokusimamia, wasimamizi wako. Wale kibibilia ni wazazi wako, wanakusimamia wale. Sawa sawa, eh? Sasa hawa watatu hawa, wazazi wa kiroho, familia na jamii, hawa ndio wanaokutengenezea nyakati nzuri za kimungu. Hawa watatu hawa. Hawa watatu hawa pia hawa ndio pia wanaokuletea balaa. Hawa hawa. Narudia tena, ukiona vijana wameharibika, shida sio hao vijana, wazazi wao. Kama sio baba yake na mama yake, kanisa lake, wachungaji wake. Kama sio wachungaji, basi viongozi wake wa kijamii wale wana shida.
Hey, haleluya. Mnanisikia? Wewe uharibikiwi hivi hivi. Wanaokuharibu wewe ni hawa watatu: viongozi wa kiroho, kama sio hao familia, kama si wa jamii, wale viongozi. Sio viongozi, wasimamizi. Nimeenda mbali sana. Wasimamizi. Mnanielewa vizuri? Haleluya. Mimi kabisa mtoto wangu nimezaa mwenyewe pale, akiharibika ni mimi. Ni mimi. Wale ambao mkuja pale kwangu, mmekaa mmeona ninavyopeleka watoto wangu. Sitaki niko haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanaokutengenezea wakati wa baraka ni hawa watatu. Ndio maana pia kuna watu nawaambia hameni kanisa hili. Kwani nawaambia wahame? Nimeangalia ule uongozi, nimeangalia wale wachungaji wakoje, hawa wachungaji wanafundisha nini, hawa wachungaji wanawaambia nini watu. Kwani nikwambia hama ile kanisa, najua kabisa kwamba wewe utakuwa na wakati mgumu wa maisha ukiwa chini ya huyu mtu. Najua kabisa, toka hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hama hapa, hamia huku, hamia kanisa hili, au kuliko kanisa hili bora basi hata hili. Kwa sababu gani? Naangalia nini? Wazazi. Kuna kanisa moja hapa Arusha, mchungaji wao bilionea, washirika wake fukara za kutupa. Liko hapa Arusha, mnalijua. Washirika wana hali mbaya ya kiuchumi, lakini mchungaji bilionea. Bilionea. Unakuwaje bilionea, si ndio? Alafu washirika wako wote fukara. How come? Inakuwaje hapo? Inakuwaje? Huyu mtu sio mzazi tena, huyu ni mfanyabiashara. Baba, unakuwaje na maisha mazuri, watu wako na shida? Lugha mbaya. Wewe baba unanenepaje wakati watoto wako wamekonda? Wewe mama unaanzaje? Mama umenenepa, una furaha, uko tingi tingi, uko vizuri kabisa, lakini watoto wako wana hali mbaya, wamekonda kweli. Wewe mama una shida gani wewe? Maanake wewe baba unakula hotelini, umeshiba, warudi nyumbani watoto wako wana njaa, wanajaribu tu gadi midomo, wana njaa. Maanake huyu kashahama. Lakini baba wa kweli, mzazi wa kweli, hata tu kula mahali hivi akikumbuka watoto wake kule, hata ile kule hivi hawezi. Au mama. Kuna kipindi mama yangu ameongea hapa nimekumbuka. Wakati tunaishi kule Tanga kule, yaani miaka ile ya 90. Bani acheni tu. Acheni. Wakati mwingine pia Mungu akikubariki vishilingi 10,000, hebu tu mtu ache tu ale tu 10,000 yake ashibe. Kwa sababu acheni. Mama alikuwa ni mwalimu kule. Anaenda kule kwenye graduation ya wanafunzi. Mama anafikiria nabebaje pilau pelekea wanangu. Akienda kwenye shughuli yoyote anafikiria wanangu kule, na anabeba kweli. Anatuletea watu wake soda, analeta hivyo, anatuletea pale. Tunafurahi kweli. Kwa sababu gani? Ni mzazi huyu, anaangalia kaa kule eti anakula vizuri, alafu watoto wana njaa kule. Anawezaje? Haleluya. Sasa ona huyu yeye amejenga wakati mzuri kwa watoto wake, hawezi kula huku hawa na njaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wazazi hawa watatu hawa ndio wanaojenga nini? Nyakati nzuri. That's why pia hata kwenye viongozi hawa wa kijamii hawa, chagueni viongozi vibaya muone. Chagueni vibaya muone viongozi. Chagueni viongozi vibaya, marais wabaya, wabunge wabaya. Sijui, chagueni, mtaona tu jamii lazima iteseke, hata ifanyeje lazima. Kwa sababu gani? Wazazi. Mnanielewa jamani? Bwana asifiwe sana. Wakati mgumu sio wa kwako umeleta, Kuna hawa miungu hawa, waumbaji hawa miungu na hawa wazazi hawa watatu hawa. Bwana asifiwe sana. Nafikiri Jumamosi nitawaambia na wengine ambao huwa pia wanasababisha hali ngumu za maisha. Sasa unarekebishia hapo sasa. Ukishaona tu wazazi wako hawa hawajali tena, ase Bwana akupe hekima ujitenge nao. Kimbia. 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 Ukishaona tu hawa miungu hawa sasa hawajali tena maendeleo yako, hawajali tena kuinuka, bana kimbia. Bwana asifiwe sana. Hebu leo tuombe tu Bwana atufanyie mambo haya manne haya. Bwana akupe roho ya uzazi. Kile ambacho utakizaa basi uweze kukijali pia. Mungu pia anaweza kabisa kama amekujalia, amekupa labda biashara, lakini wewe una mahasira hasira. Hasira ikipanda tu bana, fungeni huko sitaki tena, umekasirika. Bwana akupe roho ya nini? Ya uzazi. Akupe roho ya malezi. Labda dada yangu hapa nani Sara, labda kwaya, watu wa kwaya muuzi, fungeni, hakuna kuimba tena. Kama kipindi cha Juma hapa, mimi sina roho ya malezi kwenye kwaya, sina kabisa, sina kabisa. Watu wanapiga piga, nikamwambia mama na Sara, fungeni tuimbe tu tenzi, fungeni tuimbe tu tenzi mpaka Mungu atakapoinua mtu mwingine. Lakini huyo akasemaje? We acha tuendelee, acha tuendelee tu hivyo hivyo, tutaenda tu hivyo hivyo. Na kweli tumeenda mpaka tumenunua vifaa, madramu hivi, tumeenda tu. Roho ya uzazi. Mungu akikupa kuzaa kitu, pia na akujalie roho ya kulea. Kosa roho ya kulea, utamaliza. Unanunua vizuri kama ni pikipiki yako au ni gari, kwa sababu hauna roho ya malezi unaendesha vibaya. Pikipiki itakiwa ikae miaka 5, inakaa miezi hii miwili, ushaharibu haribu kila kitu. Gari itakiwa ukae nalo miaka 10, unakaa nalo tu mwaka huu mmoja, ushapasua maberingi, ushapasua taa, ushavunja vunja kila mahali. Kuna watu pia ambao pia muangalie na nyinyi pia. Kuna watu pia msiazime watu vitu vyenu. Unampa mtu vizuri gari yako au pikipiki yako vizuri, anaenda anakuletea mbovu. Mtumishi, unisamehe sana, unajua niligonga. Kwa hiyo peleka gereji kule utengeneze ndio uniletee. Unampa mtu kabisa kabisa vizuri. Aidha ni pikipiki yako kabisa, bana ase, niseme nini pikipiki yako? Hamna shida, chukua. Aenda huko anaibamiza huko na anaharibu haribu, anakuletea pikipiki ni mbovu kabisa. Huyu mtu hana nini? Roho ya kulea. Au nampa mtu uongozi wa kanisa hapa, badala ajenge anaharibu watu, anawatia watu majungu, anawatia watu maneno ya hasira. Kumbe atakuwa yeye ndo awe mpoozaji sasa, alea. Tena hapa watu wamechukizwa na tukio fulani, yeye ndo aende apooze, nani, acheni, tulieni, mambo haya, anapooza. Malezi hayo, malezi. Au sikio labda mchungaji amekosea kidogo tu, kwa sababu hauna viongozi wa malezi. Kabisa tena amekosea kabisa hawa. Au issue yenu ile ya issue yenu ile ya kunani ya kutembeleana. Labda kuna mtu, kuna mmoja hakutembelewa bahati mbaya, watu wamesahau. Mwenye roho ya malezi atapooza. Atapooza. Kweli bwana, utusamehe tu bwana, kweli. Kweli tulipitiwa kweli. Yaani utusamehe tu. Hatukujua tulipitiwa. Hebu tu tusamehe. Hebu umeona eh? Haya, yule ambaye hana malezi. Mimi nawajua, ndio kawaida yao hawa, ndio kawaida yao. Wana roho mbaya kweli hawa. Mbona kwangu hawakuja? Tayari ni shida. Kwa sababu gani? Roho ya nini? Malezi. Kanisa hili wote hapa tukiwa na roho ya kulea kanisa hapa, tena hasa kwa wale ambao ni viongozi, kanisa lazima liamke. Hakuna mtu ataumia huko kanisani hata mmoja, hakuna. Kwa sababu capacity ya mtu kuongoza ni watu hawa watatu. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuongoza zaidi ya watu wangapi? Hayupo. Mungu ametuumbia kuongoza mwisho watu watatu, yani mnakuwa wanne mwisho. Kwa hiyo ukiona kanisa limekaa vizuri, ujue kuna viongozi wengi kanisani hapo. Kila mmoja yani nasikia mmekaa hapo, mfano mmekaa 1 2 3 4, si ndio? Katika hawa wanne Mmoja ni kiongozi hapo. Moja, mbili, tatu, nne. Katika hawa wanne, mmoja ni kiongozi hapo. Mmoja hivyo hivyo. Sasa katika hawa wanne, mmoja akiwa ni mlezi mbaya, anaharibu hawa watatu. Na hawa nao wataharibu hawa, wataharibu hawa. Mwisho wa siku naharibika. Naelewa vizuri eh? Maana wazee wanafahamu mtoto wa kwanza unamwangalia vizuri, unamlea vizuri ili asije karibu hawa wengine. Naomba usimame. Isha na miungu migeni kwenye maisha yangu, najitenganisha na miungu yote ya kuzimu kwenye maisha yangu, miungu walio watu waliotumwa na Ibilisi kunijengea nyakati mbaya. Siku ya leo najitenganisha nao, ninawaondoa kwa jina la Yesu. Enyi miungu migeni, ninawaamuru achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi miungu migeni, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia uchumi wangu kwa jina la Yesu. Hebu kemea, hebu kemea kila mmoja, kemea, kemea, kemea tu, kemea tu. Hebu tu uombe kila mmoja, kila mmoja uombe tu, hebu omba tu, omba tu, omba tu. Omba tu kila mmoja, omba tu, usikae kimya, kemea, kemea, maana ziko roho ambazo zimewaingia watu ili wakuharibie wakati wako. Huo ni wakati mbaya. Wako watu ambao kabisa Ibilisi amewaweka ili wakutengenezee matendo ili uanguke. Unawekewa matendo ili uanguke. Hebu tu uombe, kemea, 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 kemea. Randa rabasika, mando rianda rabasika, katika jina la Yesu. Hebu kemea, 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 kemea. Niachie, achia, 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 achia. Enyi miungu migeni, achia familia yangu, achia ndoa yangu, achia kanisa hili, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba, omba, ombea mwenza wako, ombea mwenza wako, ombea mke wako, ombea mume wako, ombea watoto wako, waachiwe.
Kila mahali penye miungu mibaya iliyokamatia watoto wako,
Omba, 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 omba.
huru kwa jina la Yesu.
Karabasika, yanda rabasika. Ombea watoto wako waachiwe, waachiwe.
Yaachiwe kwa jina la Yesu.
Ombea uchumi wako, ombea uchumi wako ukaachiliwe, ukaachiliwe. Waliotumwa kushike mkono kama miungu ya Mungu wakushike mkono sasa, wasikuangushe bali wakuinue, wakufanye usonge mbele bali usirudi nyuma. Hebu omba, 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 omba.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Sema, ee Yesu, ee Mungu, Mungu wa mbinguni, naomba uniinulie miungu yako hapa duniani. Niinulie miungu yako walio watu watakaoniinua katika kazi yangu, katika biashara yangu, katika uchumi wangu. Sema, ee Mungu, naomba uniinulie miungu yako katika afya yangu, kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi miungu ya mbinguni, ninawakaribisha kwenye maisha yangu, ninawaita kwenye uchumi wangu, ninawaita kwenye familia yangu. Enyi miungu ya mbinguni, karibu sasa kwenye maisha yangu. Hebu omba kila mmoja sasa, omba kila mmoja. Bwana aachilie miungu, aachilie watu wake. Anasema ya kwamba ninyi ni miungu na wana wa aliye juu. Wako wana wa Mungu ambao wako wamewekwa kwa ajili yako.
Sasa nije katika familia yangu,
Wako wana wa Mungu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako, wakushike mkono katika imani, wakushike mkono katika ndoa, washike mkono ndoa yako, familia yako, washike mkono hali yako ya uchumi, ili uinuke. Lakini Ibilisi amewafunga, wakaachiliwe leo, wakaachiliwe leo kwa jina la Yesu, wakaachiliwe leo.
katika uchumi wangu.
Randa rabasika ye masanto rianda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Yesu, Nipe roho ya kuwainua watu walio wa kwako. Sema, ee Yesu, nipe roho ya mbinguni, nipe uwezo wa mbinguni, nipe uchumi, nipe fedha, nipe mali, niwainue watu wako, nifanyike kuwa miungu kwa watu wako, ili wakainuke kwa jina la Yesu. Ee Yesu, naomba unitie nguvu, nipe nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja uombe sasa, Mungu akupe nguvu. Bwana akutie nguvu. Oh, Bwana akupe nguvu leo.
Bwana nipe uweza,
Bwana akupe nguvu. Omba nguvu za Mungu, omba nguvu za Mungu. Bwana akupe nguvu ya fedha, akupe nguvu ya uchumi,
nguvu ya fedha,
akupe nguvu ya afya. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu. Hebu omba, hebu omba, hebu omba, omba, omba kila mmoja katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu, nguvu ya kuinuka. Bwana akupe nguvu ya kuwainua wengine. Bwana akupe nguvu ya kuwainua wengine. Bwana akupe nguvu ya kuwainua wengine kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe nguvu ya kuwainua wengine, ukaweze kuwainua watoto wako, ukaweze kuwainua, ukamwinue mke wako, ukamwinue mume wako, ukaliinue kanisa, ukainue jamii yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya afya, pokea nguvu ya ufahamu, pokea nguvu ya uchumi kwa jina la Yesu Kristo. Hebu omba nguvu, usikae kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akupe nguvu. Omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu. Bwana akupe nguvu.
Ili nami nikapate kuinua na wengine wake.
Sema, ee Yesu, nipe wazazi wa roho. Ee Bwana, nipe wazazi walio wema katika jamii yangu, katika familia yangu. Niinulie wazazi watakaonisimamia, watakaosimamia familia yangu, afya yangu, uchumi wangu. Ee Bwana, niinulie wasimamizi watakaonisimamia kwenye mafanikio yangu katika jina la Yesu. Enyi wasimamizi, enyi wasimamizi, ninawaita leo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu. Enyi wazazi katika roho na katika mwili na katika jamii, popote mlipo, nafungua kamba zenu mlizofungwa, funguka kwa damu ya Yesu. Enyi wasimamizi mtakaonisimamia nifanikiwe, funguka kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba kila mmoja, ombea wazazi wako, omba, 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 omba. Bwana akupe wazazi, Bwana akupe waanzilishi katika damu ya Yesu Kristo. Bwana nipe wasimamizi, nipe ee Bwana wasimamizi wa kanisa lako, nipe ee Yesu wazazi wa kanisa hili, watakaofanya kanisa hili likafanikiwa. Bwana inua wazazi katika kwaya, Bwana inua wazazi katika mifuko ya kanisa, Bwana inua wazazi katika audio, katika video, Bwana inua wasimamizi katika hali yangu ya uchumi, Bwana inua rapapapapasika. Hebu omba, omba, omba kila Mungu, usikae kimya. Bwana akuinulie wazazi.
Hata na wengine wazazi
Omba, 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 omba.
wa kiroho,
Omba, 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 omba.
wazazi.
Bwana akuinulie watu. Bwana ainue watu, akuinulie wasimamizi. Wako watu ambao Bwana atawainua juu yako, wakusimamia ufanikiwe. Omba leo Bwana akuinulie watu ambao watakusimamia ufanikiwe katika kazi yako, katika uchumi. Oh, ainue, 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 ainue. Ainue, ainue, ainue. Bwana inua, inua, inua. Mwinulie wema wa watu. Mwinulie ee Bwana mtaani kwake. Mwinulie ee Bwana kwenye jamii yake. Mwinulie, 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 mwinulie watakaomsaidia. Oh, randa rabasika. Ye masantorianda rabasika. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika damu ya Yesu Kristo. Sema ninaharibu Kila wasimamizi wa kuzimu wanaonisimamia nifeli, kuanzia leo ninawafukuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Enyi wasimamizi, enyi wazazi wa kuzimu mliotumwa kunizalishia mabaya, siku ya leo ninawatimua kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Hebu fukuza, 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 fukuza hao mameneja wa kuzimu wanaokusimamia ufeli tu, wanaokuangalia ufeli, wanaokuwekea matendo ya kufeli, wakaondoke leo, wakuachie leo. Randarabasika, wanaosimama mbele yako kwa njia ya maneno, Bwana waondoe. Hebu omba, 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 omba. Wako watu ambao wamekaa mbele yako kwa njia ya maneno, kazi yao ni kuongea vibaya ili tu ufeli, kazi yao ni kusema vibaya, wanakupakazia ubaya ili tu watu wakuchukie. Bwana waondoe, Bwana waondoe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana waondoe leo kwa damu ya Yesu Kristo. Wako wengine kabisa wanakusimamia ili unywe madawa uangamie. Bwana waondoe kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba, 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 omba.
Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ye mandarabasika ye makasantoriandarabasika, wasimamizi wabaya wanaosimamia watoto wako ili waangamie, wakaondoke leo, leo wakaondoke. Bwana waondoe, Bwana waondoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la
Ye kantoriandarabasika.
toka kwa jina la Yesu.
Hebu naomba kila mmoja tuombe kwa ajili ya tarehe 19, siku ile ya ubatizo, kwa ajili ya watu wale ambao kanisa la Huduma ya Kristo watabatizwa. Hebu tuombe tu ile siku ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ambayo Bwana atatenda, maana ni Roho wa Mungu atashuka kwa ajili ya kuwasimamia. Maana kabisa Biblia inasema kwamba watu lazima wazaliwe kwa Roho na kwa maji. Maji yanamzaa mtu. Hebu tuombe kwa ajili ya siku ile. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Yesu kwa ajili ya tarehe 19, siku ile ya watu wako kuzaliwa upya. Ratarabashika ye makantoriana rabasika. Bwana, ukawazae watu wako leo, ukawainulie e Bwana roho ya kusimamiwa katika imani yako, katika uwepo wako. Rapapapasika yendarabasika mandarabasaya. Bwana ukaonekane, onekana siku ile, mfalme wa amani, nguvu zako zikashuke, watu wako e Bwana wakuone wewe, watu wako waone nguvu zako, watu wako waone uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Funga macho yako vizuri, nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako. Mimi ni mtumishi wako ambaye umeniweka mbele ya watu wako kwa ajili ya kuwasimamia maisha yao, ili wawe na maisha ya baraka, ili wawe na maisha ya neema, wawe na maisha ya kufanikiwa. Maana e Bwana umeniweka mahali hapa e Bwana, ili kupigana na simba wanaoinuka juu yao, ili kurarua ile dubu wanaosimama kuangamiza maisha yao. Bwana, naomba sasa ukanipe nguvu thabiti, watu wako e Bwana ukawafanikishe, watu wako e Bwana ukawainue, wenye magonjwa Bwana ukawaponya magonjwa yao katika jina la Yesu Kristo, wenye presha, wenye sukari, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya mkono, magonjwa ya mgongo, katika jina la Yesu Kristo, ya kuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa ya kichwa, magonjwa ya tumbo, ya kuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya umasikini ikuachie kwa damu ya Yesu. Roho ya ufukara ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna umasikini, hakuna ukapa, hakuna kukosa mali, hakuna kukosa fedha, hakuna, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufungulie milango ya fedha, milango ya baraka, milango ya elimu. Bwana akufungulie leo sasa, akufanyie milango ya elimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Shika sadaka yako, shika vizuri sadaka yako. Kama ni zaka Kwenye bahasha yako naweka vizuri, na kama tayari uliachilia zaka yako, mkono wako wa kulia weka moyoni mwako tu vizuri hapa kifuani, alafu nitakuombea. Na hata kama siku ya leo hakujaliwa kuwa na sadaka yoyote, pia mkono wako wa kushoto weka moyoni, Bwana atakuwezesha. Ya kandarabasika. Bwana ukaonekane kwa ajili ya watu wako sasa. Bwana ukawainua watu wako katika uchumi, katika fedha, maana fedha na dhahabu ni mali yako, na unampa yule umpendaye. Bwana amesema ya kwamba nawapenda wale wanipendao, na wale ambao Bwana wakutafuta kwa bidii watakuona wewe. Nami sasa leo niko mbele za uso wako Bwana, ukawainua watu wako sasa, maana wanaotafuta uso wako kwa bidii, Bwana ukawainue, ukawainue katika fedha, usiwapungukie, usimpungukie huyu mama, usimpungukie huyu baba, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue katika fedha, katika uchumi, katika mali, katika afya, katika ndoa, familia. Bwana akuinue leo katika jina la Yesu Kristo. Sema napokea kuinuka kwa jina la Yesu. Napokea viwango vilivyo vipya kwa jina la Yesu. Sema ukimaanisha napokea kuinuka kwa jina la Yesu. Sema ninainuka kwa jina la Yesu. Katika afya yangu ninainuka kwa jina la Yesu. Katika uchumi ninainuka kwa damu ya Yesu. Bwana, asante kwa kuinua watu wako. Asante Bwana Yesu kwa uwezo wako na ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.